Majina naitwa Venant Daudi, mimi ni baba yake na Novati ambaye anamzaa Noela Asiimwe ambaye alichukuliwa na watu wasiojulikana. Lakini mimi kwa taarifa ya kawaida, huyu kijana alipatikana akiwa na simu. Hiyo simu ilikuwa ni usiku kama saa 9:30 usiku. Ina maana watu walikuwa ni wengi wananzengo hapa. Sasa mara alipoiokota pale, ilionekana yeye alikuwa anaenda kulala mahali pale, lakini akapatikana akiwa na simu. Anachukua simu anasema, azee jamani, waliochukua mtoto wangu, angalia simu ambako wameitupa. Basi akampeleka mke wake simu, akasema tazama waliochukua mtoto wetu, simu wameiacha hapa. Kwa hiyo sasa ikawa taharuki wakati yule, na mimi nikaanza kuchachamaa, nikasema jamani, watu ambao wanachukua mtoto wangu bado tunalala nao katika mahali hapa kwenye sehemu ya tukio. Mimi nikawa inanishangaza sana. Baada ya hapo na mimi nikaanza kuwa na mashaka, nikaona kwamba yawezekana na kijana akawa amehusika. Siwezi kumtoa kwenye hatia eti kwa kuwa ni mtoto wangu. Hii haiwezi kukubalika katika familia. Kama kweli serikali itachunguza zaidi ikaonekana kweli amehusika, mimi siwezi kumtetea. Mimi yangu ni hayo. Nina majonzi mengi sana kuchukuliwa na mjukuu wangu ambaye nilimpenda sana na yeye alikuwa akinipenda, lakini hiyo simu ilileta shida katika familia na katika jamii nzima, hata taifa.
Kwanza niseme kwa niaba ya vijana wa CCM wa mkoa wa Kagera, tumepokea kwa masikitiko makubwa sana taarifa za kifo za mauaji ya mpendwa wetu Asiimwe Novat yaliyotokea hivi karibuni na mpendwa wetu kupumzishwa hapo jana katika nyumba yake ya milele. Lakini sisi kama jumuiya ya Umoja wa Vijana wa CCM ndani ya mkoa wa Kagera, tuseme kwanza tunaungana na serikali yetu pendwa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuendelea kuliomba jeshi la polisi na vyombo vya ulinzi na usalama kuharakisha uchunguzi wa jambo hili ili kuendelea kuweka amani na utulivu katika jamii yetu, lakini kuendelea kuweka amani na utulivu katika taifa letu, kwa sababu wote ni mashuhuda. Kwa muda mrefu sana tumeshuhudia hatukuwa na matukio ya mauaji kwa watoto wenye ulemavu wa ngozi. Ni matukio ambayo kama taifa tulishayasahau, ni matukio ambayo kama taifa tulishajua yameisha. Lakini kwa bahati mbaya na kwa masikitiko makubwa tumeona tukio hili linatokea kwa mara nyingine ndani ya ardhi yetu ya mkoa wa Kagera, ndani ya wilaya yetu na ndani ya kijiji chetu hiki. Kwa kweli tumepokea kwa masikitiko makubwa sana. Na tuwaombe pia wanajamii muendelee kutoa ushirikiano mzuri kwa jeshi letu la polisi kuhakikisha tunatajiwa, kuhakikisha tunaambiwa ni kina nani waliotekeleza mauaji haya ndani ya mkoa wetu wa Kagera. Kwa sababu mambo haya tukiyafumbia macho, mambo haya tukiyaacha yaendelee hivi, tunaenda kuharibu taifa letu, tunaenda kuharibu taswira ya taifa letu. Kwa hiyo tuwaombe sana wanajamii muendelee kutoa ushirikiano, lakini muendelee kupaza sauti ili jeshi na vyombo vyote vya ulinzi na usalama vinavyohusika katika swala zima la ulinzi wa maisha ya wanadamu, kwa maana maisha ya raia na mali zao, wanatuambia ni kina nani waliotekeleza unyama huu. Jambo lingine, tumekubaliana na mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM wa wilaya yetu ya Muleba, ndugu yangu Kamili, kwamba sisi kama Umoja wa Vijana wa CCM ndani ya mkoa, lakini pia ndani ya wilaya hii ya Muleba na kata yetu ya Kamachumu, kwamba tukio hili ambalo limetokea limetufundisha jambo lingine kama vijana ambao tupo ndani ya jamii hii, kwamba pamoja na tukio hili la mauaji, lakini limetufunua kuona hali halisi ya makazi aliyokuwa anaishi huyu malaika ambaye amepoteza maisha kwa kuuawa na watu ambao hawajafahamika mpaka sasa. Kwa maana tumeona hali halisi ya mazingira ya nyumbani, ni mazingira ambayo kimsingi pia ni mazingira hatarishi, sio mazingira salama sana. Kwa hiyo sisi kama vijana tukafikiria kwa nini na sisi kupitia hili na kama kumbukumbu, lakini pia kama sehemu ya shukurani zetu kwa Mungu kwa maisha ya binti huyu, basi tuweke nguvu Ya kuboresha makazi haya, angalau baada ya tukio hili kuwa limeisha na uchunguzi kukamilika na mambo mengine ya kiulinzi na usalama yanayoendelea, ikiwa familia hii itaendelea kuunganika. Jana nimekusikia babu unasema kwamba baba mtoto ameshikiliwa na jeshi la polisi kwa ajili ya uchunguzi, lakini ukasema ikiwa itabainika hana hatia, maana yake atarudi katika makazi haya kuendelea kuishi na mke wake.
Ndio.
Sasa na sisi tunasema ikiwa itakuwa hivyo, akarudi kuishi na familia yake na mke wake, sisi Umoja wa Vijana wa CCM tutakuja kuboresha makazi haya, kwa maana tuchimbe msingi, tuweke nyumba ya vyumba viwili na sebule kwa kuanzia, kwa nguvu zetu, nyumba ya tofali ambayo tutaisimamia sisi Umoja wa Vijana wa CCM katika eneo hili. Kwa hiyo hii tumeona iwe ni sehemu ya shukurani, lakini pia sehemu ya kuweka kumbukumbu ya maisha ya mpendwa wetu. Na tunaamini kwa sababu taifa hili linalo watu wema, wako wadau wengine ambao wataguswa na hili na watajitokeza kwa ajili ya kuja kuungana na sisi. Sio tukawa tunafikiria kuanza na vyumba viwili na sebule, lakini wakatokea watu wengine wakasema tufanye kitu kikubwa zaidi ili iwe ni sehemu ya kumbukumbu nzuri ya maisha ya mpendwa wetu. Lakini nikawa nateta na mwenyekiti kwamba hata ikiwa tofauti, kwa sababu hii ni familia, wapo wanaukoo ambao watabaki katika mazingira haya, na hii itakuwa ni kama sehemu ya alama, basi sisi dhamira hii tutaitimiza kama sehemu ya kuenzi na sehemu ya kuweka kumbukumbu na alama isiyofutika ya maisha ya mpendwa wetu.